CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, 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 CCM.
Ya pamoja ili kufikia malengo ya karne ya pili ya ujenzi wa China kuwa taifa kubwa la ujamaa la kisasa katika nyanja zote na kuendeleza kulihuisha China, taifa la China katika nyanja zote za kuelekea maendeleo ya kisasa. Mkutano mkuu umependekeza mpango mkakati wa hatua mbili wa kujenga China kuwa nchi kubwa ya ujamaa ya kisasa ambayo kimsingi inalenga kufikia ujamaa wa kisasa kuanzia mwaka 2020 hadi 35 na kuijenga China kuwa nchi kubwa ya ujamaa ya kisasa iliyostawi, imara, ya kidemokrasia, iliyoendelea kiutamaduni, yenye usawa na kuanzia mwaka 2035 hadi katikati ya karne hii, ambayo inadhihirisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa China mpya. Mkutano mkuu pia hufanya mipango ya jumla kwa utaratibu wa kazi za nyanja zote na kutengeneza ratiba na njia ya kufikia malengo yetu. Tatu, inafupisha na kufafanua juu ya nadharia ya China ya kisasa. Mkutano mkuu kwa utaratibu hufafanua maana za kisayansi, mazingira ya China na mahitaji muhimu ya kuifanya China kuwa ya kisasa. Kuifanya China ya kisasa ni mchakato wa ujamaa unaotekelezwa chini ya uongozi wa Chama cha Komunisti unaobeba alama, sifa au sifa zenye kufanana kwa mchakato au njia ya kuleta maendeleo ya kisasa ya nchi zote, lakini una sifa zaidi na sifa hizo ni za kipekee kwa muktadha wa China. Ni muhimu. Muda mrefu uliopita, Katibu Mkuu Xi Jinping alihutubia ufunguzi wa kikao cha kujifunza na kutekeleza utaratibu za mkutano mkuu wa 20 wa mkutano mkuu uliohudhuriwa na wajumbe wapya waliochaguliwa na wajumbe wengine wa kamati kuu ya CPC pamoja na maafisa wakuu katika ngazi za mkoa na wizara. Katibu Mkuu Xi Jinping alionyesha zaidi uboreshaji wa kisasa wa Uchina, ukionyesha kwamba mchakato wa kisasa wa nchi unahitaji kufuata sheria ya jumla ya uboreshaji wa kisasa, lakini yenye kuzingatia hali yake halisi na sifa za kipekee kulingana na muktadha wake. China ya kisasa ina sifa tano ambazo ni za kipekee kwa mazingira ya China. Ni kuifanya idadi kubwa ya watu wa China kuwa na maendeleo ya kisasa ya ustawi sawia kwa wote, ya maendeleo ya vitu na utamaduni na maadili, ya maelewano ya ubinadamu na asili, na ya maelewano ya amani. Vitendo vimethibitisha kuwa njia ya China ya kisasa inafanya kazi zinazoweza kusababisha mafanikio, kwamba ndiyo njia pekee sahihi ambayo itaiongoza China kujijenga kuwa nchi yenye nguvu na kufanikisha mageuzi ya kitaifa. Nadharia ya China ya kisasa inakanusha hadithi za kutungwa kwamba ukisasa ni sawa na umagharibi. Nadharia inaongeza njia kwa ajili ya nchi zinazoendelea kufikia ukisasa na kutoa ufumbuzi wa Kichina kusaidia utafutaji wa mfumo bora wa kijamii kwa binadamu. Nne, China imetangaza sera yake ya mambo ya nje ambayo inasisitiza kuwa China itaendelea kulinda amani na maendeleo ya pamoja duniani. Mkutano mkuu umeeleza nadharia ya maendeleo ya kisasa ya China unaegemea katika njia ya maendeleo ya amani na itakwenda katika njia ya zamani ya vita, ukoloni na utekaji nyara uliochukuliwa na nchi kadhaa. Njia hiyo ya kikatili na yenye madoa ya damu ya kupata utajiri kwa gharama wengine ilisababisha mateso makubwa kwa watu wa nchi zinazoendelea. Mkutano mkuu unasisitiza kuwa China itajitolea kwa amani, maendeleo, ushirikiano na manufaa ya pamoja, kujitahidi kulinda amani ya dunia na kukuza maendeleo ya pamoja na kujitolea kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja. China imekuwa katika mstari wa mbele imara katika kutekeleza sera huru ya kigeni kuhusu amani. Daima imeamua msimamo wake na sera yake ya masuala kulingana na faida yake. China inafuata kanuni tano za kuwepo kwa amani. Kanuni tano za kuwepo kwa amani ni kuheshimu uhuru wa nchi na wa kuamua mambo yake na mipaka ya nchi, kutogombana, kutoingiliana katika mambo ya ndani ya kila mmoja, usawa na kufaidiana na kuishi pamoja kwa amani. China imejitolea kwa sera yake ya kimsingi ya kitaifa ya kufungua mlango Ulimwengu wa nje inafuata mkakati wa kunufaishana, inajitahidi kutengeneza fursa mpya kwa ulimwengu na maendeleo yake yenyewe na kuchangia sehemu yake kujenga uchumi wazi wa dunia ambao hutoa faida zaidi kwa wote. China inasisitiza utawala wa kimataifa, kukuza demokrasia zaidi katika mahusiano ya kimataifa na kufanya utawala wa kimataifa kuwa na wa haki na usawa zaidi kwa kuongozwa na kanuni za uaminifu, matokeo halisi, mshikamano na nia njema, na kwa kujitolea kwa manufaa zaidi na maslahi ya pamoja. China itaimarisha mshikamano wa ushirikiano na nchi zingine zinazoendelea na kulinda maslahi ya pamoja ya ulimwengu unaoendelea. China imejiandaa kuwekeza rasilimali zaidi katika ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa, ikisaidia sana katika nchi nyingine. Hata njia ya kijamii na ya kujitegemea, tumeunganisha shauku ya watu, mpango wa ubunifu kwa mafanikio ya ajabu. Katika kutafuta maendeleo ya kisasa, tumepata matatizo katika maeneo kama uchumi na teknolojia, lakini hatukushtushwa au kutishwa. Badala yake tunabaki kujiamini na kujitegemea kutatua matatizo hayo. Nchi za Afrika zikiwa na rasilimali nyingi, idadi kubwa ya watu na uwezo mkubwa wa soko, zinazidi kuwa huru na zinajitegemea. China inasaidia Afrika katika kutafuta njia ya mshikamano na kujiimarisha, na iko tayari kuisaidia Afrika katika kutafsiri rasilimali zake na nguvu zake katika maendeleo, ili nchi zinazoendelea ziweze kushikilia maendeleo ya nchi zao mikononi mwao wenyewe. Jambo la nne ni lazima kudumisha falsafa ya maendeleo inayozingatia watu, kwamba maendeleo ya kisasa kwa asili ni kwa ajili ya watu. CCM inajiweka katika nafasi nzuri kama chama cha watu na inaendelesha falsafa yenye mwelekeo wa watu, jambo ambalo linashabihiana na falsafa ya chama chetu kwamba lengo lisilobadilika la kuendesha maisha yetu kisasa ni kukidhi matarajio ya watu ya maisha bora. Na 21 kuliingiwa mkataba wa kibiashara wenye thamani ya dola bilioni 41 na hii imeongeza pato la taifa la Tanzania kwa bilioni 3.1, na nchi hizi mbili zimekuwa zikisaidiana katika masuala ya uhusiano, hasa kwa mambo ambayo ni ya muhimu zaidi.
Ndugu zetu na rafiki zetu kutoka Chama cha Kikomunisti cha China kikiongozwa na Comrade Lee, nimepata nafasi ya kuwa Tanzania kwa siku tatu. Niungane na viongozi wenzangu kuwakaribisha na kuwatakia safari njema. Ziara yenu nchini ina umuhimu wa kipekee kwa sababu kama ulivyosema Comrade Lee, ni ziara ya kwanza tangu China imalize mkutano wake mkuu, lakini vile vile tangu mlipofungua mipaka ya nchi yenu baada ya gonjwa la COVID-19. Vile vile ziara hii ni ya kwanza ya ujumbe wa Chama cha Kikomunisti cha China barani Afrika tangu umalizike mkutano wenu mkuu wa 20, kama nilivyosema, mkutano ambao ulimchagua Rais Xi Jinping kuendelea kushika nafasi ya kuwa katibu mkuu wa chama. Lakini sio hivyo tu, vile vile mkutano ambao ulichagua safu mpya ya Chama cha Kikomunisti cha China pamoja na kukuchagua wewe kuwa naibu waziri unayeshughulikia masuala ya nje katika Chama cha Kikomunisti cha China. Nichukue nafasi hii kukupongeza kwa imani uliopewa na chama chako kuchukua nafasi hiyo muhimu, nafasi ambayo inajenga uhusiano kati ya nchi yako na nchi yetu. Lakini pia ziara hii ni ya kwanza tangu ujumbe kutoka China kutembelea nchi yetu tangu ifanyike ziara ya kihistoria ya mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan katika Jamhuri ya Watu wa China. Ni nchi chache sana duniani ambazo zina uhusiano wa aina hiyo na Jamhuri ya Watu wa China, na tunataka kuwashukuru, tumshukuru Rais Xi Jinping na katibu mkuu wa chama. Tunashukuru Jamhuri ya Watu wa China, tunashukuru wananchi na serikali yao kwa uamuzi huu wa busara wa kutuweka katika orodha ya nchi chache ambayo ina uhusiano maalum na Jamhuri ya Watu wa China. Hivyo ujio wenu ni utekelezaji kwa vitendo wa makubaliano ya viongozi wetu ya kukuza mahusiano katika nyanja zote za kijamii, za kiuchumi, za kibiashara, za kimiundombinu, za mawasiliano na kadhalika. Na baada ya miaka mitatu ya kushindwa kukutana kwa sababu ya janga la Uviko 19. Nimefurahi kusikia juzi nilipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Zanzibar, na jana mmefanya mazungumzo rasmi na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo pamoja na sekretariat yake, na baadaye mlipata nafasi ya kutembelea chuo chetu cha uongozi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, chuo ambacho kilijengwa kwa hisani ya watu wa China, chuo ambacho kimejengwa kwa faida ya vyama sita ambavyo vilifanya kazi kubwa ya historia ya ukombozi kusini mwa Afrika. Tunathamini uwepo wa chuo hicho na tunathamini mchango wa Jamhuri ya Watu wa China na watu wa China kwa kutujengea chuo hicho ambacho kazi yake kubwa itakuwa ni kusaidia kufundisha uongozi katika nchi hizi sita, lakini vile vile kukuza demokrasia na kukuza umoja na mshikamano katika nchi zetu. Vyama vyetu vya CCM na CPC vina uhusiano wa kihistoria wa zaidi ya miaka 60 ulioasisiwa na mataifa yetu yakiongozwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kiongozi wa China wa wakati huo ndugu Mao Zedong, uhusiano ambao umeendelezwa na awamu zote zilizofuata za uongozi wa nchi yetu. Nafurahi kusema kwamba kila rais wa Jamhuri ya Muungano alipata nafasi ya kutembelea Jamhuri ya Watu wa China. Lakini vile vile mara baada ya Rais Xi Jinping kuteuliwa na chama chake na kuchukua nafasi ya uongozi wa nchi yake, alifanya ziara katika nchi za Kiafrika. Nchi ya kwanza aliyotembelea ilikuwa ni Tanzania. Hii inadhihirisha uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi zetu mbili. Sera ya China kwa bara la Afrika. Tunawashukuru kwa heshima hii mliotupa katika Tanzania. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alikuwa ni rafiki mkubwa wa watu wa China. Yeye na mwenyekiti Mao Zedong pamoja na waziri mkuu Zhou Enlai na viongozi wengine wa kizazi chao walifanya mambo makubwa sana katika kuanzisha, kuendeleza na kujenga uhusiano baina ya vyama vyetu na nchi zetu. Walijitolea kwa dhati kuimarisha urafiki kati ya China na Tanzania, lakini sio hivyo tu, kuimarisha vile vile mchango wa nchi zetu katika ukombozi wa bara la Afrika. Mwalimu Nyerere alitembelea China mara nyingi sana kuliko kiongozi yeyote, na vile vile alipata heshima na alikuwa nadhani kiongozi pekee wa Kiafrika aliyehudhuria wakati Hong Kong inarudi mikononi mwa China. Na baadhi ya matunda ya ziara hizo ni pamoja na kusainiwa kwa mikataba ya miradi ya maendeleo ambayo baada ya kutekelezwa imekuwa ni alama yenye kumbukumbu nzuri ya urafiki baina ya nchi zetu pamoja na kizazi hadi kizazi. Mfano mzuri ni reli ya Tazara yenye urefu wa kilomita 1860 ambayo hadi leo inaifaidia sio tu Tanzania, lakini Tanzania, Zambia na nchi za kusini mwa Afrika.
Example is the Serves Tanzania Southern African countries, Namibia,
Mifano mingi ya urafiki wetu, ambapo chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kupigania Jamhuri ya Watu wa China kurejeshewa kiti chake katika Umoja wa Mataifa.
under the leadership of the fight the People's Republic of China to be restored to its seat in the United Nations.
Hatimaye mwaka 1971 katika kikao cha 26 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ilipitishwa azimio namba 2758 kuwarejeshea watu wa Jamhuri ya Watu wa China kiti hicho katika Umoja wa Mataifa.
Finally, in 1971, the 26th meeting of the United Nations General Assembly passed resolution number 2758, restoring the seat to China.
Baada ya uongozi wa nchi wa Mwalimu Nyerere, viongozi waliomfuata na sasa chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, uhusiano huu wa kindugu na wa kihistoria umeendelea kukuzwa.
So, after the country's leadership by Mwalimu Nyerere, the leaders who succeeded him, and now under the leadership of the chairperson of Chama cha Mapinduzi and the President of United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, this fraternal and historical relationship has continued to exist.
Hili ni jambo la kujivunia sana na tunampongeza rais wetu kwa kazi hii kubwa anayoifanya.
This is something to be very proud of, and we thank
Hivi punde tumemsikia Comrade Li akitueleza maswali mbalimbali yaliyojiri katika mkutano mkuu wa 20 wa Chama cha Komunisti cha China uliofanyika mwezi Oktoba mwaka jana.
So recently we have heard Comrade Lee explain to us various issues that took place at the 20th CPC General Assembly held in October 2022.
Tumesikia kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Komunisti cha China katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini zaidi kwa mwelekeo waliojiwekea wa miaka mingine mingi 5 ijayo katika kuleta maendeleo ya watu wa China, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla.
We have heard of the great work CPC has done over the past 5 years, and furthermore, the direction of the next 5 years that they have put in front of them so as to bring about the development of the people of China, Africa, and the world at large.
Nawapongeza uongozi wakiongozwa na Rais Xi Jinping, uongozi mzuri wa busara mnaotoa kwa China na kwa jumuiya ya kimataifa.
I congratulate you on the excellent leadership you have given China, led by President Xi Jinping, to both China and the international community as large.
Pia kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM naomba nitumie fursa hii kumpongeza Rais Xi Jinping kwa kuaminiwa tena na kuchaguliwa kwa muhula wa tatu kuwa katibu mkuu wa kamati kuu ya Chama cha Kikomunisti cha China na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China.
Also, on behalf of the chairperson of CCM, I would like to take this precious opportunity to congratulate Comrade Xi Jinping on his trust and re-election for a third term as the General Secretary of the Central Committee of the CPC and President of the People's Republic of China.
Vile vile niwapongeze wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa Politburo na wewe mwenyewe ndugu Li kwa kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa idara ya mambo ya nje ya kamati kuu ya CPC, na kutakia kila la heri na faraka katika kutekeleza kazi zako.
So I would also like to congratulate you, Comrade Li Guangxian, on being elected the Deputy Minister of International Department of Central Committee of the CPC. I wish you all the best blessings and
Kwa upande wetu sisi Chama cha Mapinduzi tulifanya mkutano mkuu wa 10 mwishoni mwa mwaka jana, na washukuru Chama cha Communist kuwa mliweza kutuma mwakilishi na wajumbe kuhudhuria mkutano wetu.
So on our side, the Chama cha Mapinduzi, we held the 10th General Assembly at the end of last year. I thank the CPC sent a representative to come to that Congress.
Bila shaka sina haja ya kurudia jambo ambalo ni dhahiri kwamba wajumbe walimchagua kwa kauli moja Dr.
I do not have to repeat something that is pretty obvious, that the members unanimously voted Samia Hassan to be the chairman of CCM, and I was also elected to be vice chairman, Tanzania Mainland.
Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile walichaguliwa makamu wawili wa chama chetu ili waweze kumsaidia kuongoza chama.
So as I can help to lead the party.
Zaidi ya hapo, tulichagua wajumbe wa halmashauri kuu, tukachagua wajumbe wa kamati kuu, tukachagua wajumbe vile vile wa sekretariat.
Furthermore, the president of Zanzibar, Comrade Dr. Hussein Mwinyi, was elected to be vice chairman of Zanzibar.
Zaidi ya hapo, tulikuwa na mikutano kadhaa ya jumuiya ambapo viongozi, na nawaona baadhi wako hapa, namuona mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama
So we have had several meetings where leaders, and you will see some of them are here. We have the chairperson,
dada yangu Mary, namuona mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, namuona mwenyekiti wa jumuiya ya vijana, nawaona makamu wenye viti wa jumuiya zote wako hapa, na tulikamilisha safu ya uongozi wa chama chetu.
chairperson of the parents wing and the youth wing attending this meeting. So last year we passed through that leadership hierarchy.
Katika mkutano huo tulipitisha maazimio mengi.
In that meeting, we passed a lot of resolutions, one of them being the party to take its duty
Moja kati ya maazimio tuliyopitisha ni chama kuchukua jukumu lake la kusimamia serikali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025.
to manage the government to implement the CCM 2020 manifesto.
Chama vile vile kuwa ndio sikio na macho ya wananchi, na chama kuwa karibu na wananchi kusikiliza kero zao, matatizo yao na kuyapatia ufumbuzi.
So the party as well is the ear for the citizens, to be near the party to know the problems and issues that they go through.
Mkutano mkuu vile vile ulipata fursa ya kusikiliza taarifa ya utekelezaji wa ilani zilizowasilishwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
The Congress also had the opportunity to listen to the
Sio tu kusikiliza, lakini wajumbe walipata nafasi kubwa ya kujadili kwa kina taarifa hizo za waziri mkuu na makamu wa pili wa Zanzibar juu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Tulipitisha vile vile kuhakikisha kwamba tunaimarisha uhusiano kati ya chama chetu na vyama rafiki, hasa vile vyama ambavyo vilikuwa mstari wa mbele katika ukombozi wa bara la Afrika pamoja na chama cha Kikomunisti cha China. Mkutano mkuu vile vile umempongeza na kuazimia kuendeleza sera na kauli ya rais wetu na mwenyekiti wetu juu ya maridhiano kwa lengo la kukuza demokrasia na umoja wa kitaifa. Mkutano mkuu vile vile umesisitiza juu ya umuhimu wa kuimarisha uchumi wa nchi yetu, kuhakikisha kwamba ajira inaongezeka, kuimarisha huduma za kijamii katika sekta mbalimbali, kuimarisha miundombinu, kusimamia maadili pamoja na uongozi bora. Kwa ujumla, tumeridhishwa na namna ambavyo serikali inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 licha ya changamoto zilizosababishwa na Uviko 19, lakini vile vile mazingira ambayo si rafiki sana yaliyoko ulimwenguni leo. Mafanikio tuliyoyapata yamechangiwa sana na ushirikiano pamoja na misaada ya kiufundi na kifedha kutoka kwa marafiki zetu, hasa Jamhuri ya Watu wa China ambayo imekuwa mstari wa mbele kujenga na kuboresha miundombinu na huduma za jamii katika nchi yetu.
Kwa upande wa Zanzibar, labda niwakumbushe tu wajumbe waliokuwepo humu, nchi ya China au chama cha CPC cha China ndiyo chama cha mwanzo duniani kuyatambua mapinduzi ya Zanzibar, na hii ni historia muhimu sana. Wakati mwenyekiti ana address mambo ambayo serikali au chama cha kikomunisti cha China imetufanyia Tanzania, alizungumzia miundombinu kama TAZARA, lakini pia katika kujenga uchumi wa viwanda vikiwemo viwanda vya nguo ambapo serikali ya China iliwekeza sana Tanzania, Urafiki na viwanda vingine. Kwa upande kule Zanzibar watujengea viwanda vingi vikiwemo vile viwanda vya ngozi pale, viwanda vya viatu, kiwanda cha sukari, lakini pia walitujengea uwanja wa kisasa. Wakati ule tulikuwa na uwanja wa Amani, Afrika Mashariki hakuna uwanja wenye tata. Kwa maana tukizungumzia mafanikio ya ndugu zetu wa China kwa nchi ya Tanzania ni makubwa mno sana, lakini kikubwa zaidi na cha kipekee, ndugu zetu wa China wanatufanyia miradi ya kimaendeleo mikubwa sana, wanafanya vizuri katika miradi mingi tu ya ujenzi, lakini pia katika sekta ya afya mnaona kila kipindi madaktari waspecialisti kutoka China wanakuja kututibu wa Tanzania. Hongereni sana na endeleeni kwa hilo ndugu zetu. Nimalizie, watu wengi watataka kuzungumza. Makamu mwenyekiti, ndugu zetu hawa wamekuwa mstari wa mbele katika mafunzo kabisa. China wamekuwa mimi miongoni mwa watu waliofaidika katika mafunzo ya kujenga uwezo wa kisiasa. Mimi nilipata bahati kwenda kwenye chuo chao cha uongozi kule Dalian. Tulikuwa na vyama mbalimbali kutoka makomrade. Niwaambie kwamba tunakushukuruni, lakini engezeni kutupa mafunzo kama alivyozungumza Comrade Lee. Nimalizie kuwashukuru sana na mtupelekee salamu zetu kwa katibu mkuu wa chama cha kikomunisti Xi Jinping na rais wa China. Kwa kweli China wamekuwa rafiki wa damu wa Tanzania na tutaendelea kuhudumisha mahusiano haya kwa kila ngazi. Asanteni sana.
Mimi naomba nigusie mambo machache yatokanayo na mkutano mkuu wa chama cha kikomunisti cha China. Katika mkutano wao mkuu Waliadhimisha miaka 100 ya uwepo wa CPC na miaka 70 ya kuanzishwa kwa taifa la China. Na katika mkutano huu walipitia maeneo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo kama CPC wameweza kutekeleza kwa miaka 100. Na kikubwa walifanikiwa kupunguza umaskini na kutengeneza China ambayo wenyewe wanaita is a modest prosperous China. Na kwa hili CPC walikuwa committed na akaweza kufikia yale malengo waliojiwekea. Lakini katika mkutano huu pia wakajiwekea malengo mapya kwa miaka 100 ijayo, the next centenary goal. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba siasa ni maendeleo na maendeleo ni siasa, na hii inahusisha masuala mazima ya kupanga maendeleo yetu. Katika chama chetu tumekuwa tunaandaa zile ilani za miaka 5, miaka mingine 5. Tukijifunza kutoka kwa CPC ni kwamba inabidi sasa na sisi tuende mbele, tuweke malengo aidha ya miaka 50 au 100 ijayo, kama chama tunataka taifa letu liweje. Maana kwenye the next centenary CPC wanataka kujenga the prosperous socialist modern China. Kwa wametoka kutoka kwenye modest kwenda kwenye prosperous socialist China. Hii ina maana gani? Wanataka kujenga China ambayo ni modern, based on the Marxism-Leninism philosophy, Mao Zedong philosophy, Deng Xiaoping and Xi Jinping philosophy of building a modern China with Chinese characteristics, kukiwa na vionjo vya Kichina kwa kuzingatia mazingira ya Kichina. Kumbe na sisi tunaweza tukafanya hivi katika kujenga Tanzania ambayo ina embrace au bado tunaamini katika zile fikra za waasisi wetu wakina Mwalimu, lakini kwa kutumia vionjo vya Kitanzania, vionjo vya uchumi wa kisasa katika kujenga Tanzania iliyo bora zaidi. Kingine tulichojifunza, CPC walikuwa wanaamini kwamba katika mahusiano yao ya kidiplomasia na Afrika, Afrika haihitaji misaada tu. Afrika inahitaji miundombinu iliyo bora, Afrika inahitaji kufanya biashara na wenzetu, tunahitaji kuwekeza katika afya, katika elimu, ambapo wenzangu wameshataja vitu vingi ambavyo vimefanyika. Lakini ili kutekeleza yote haya, China walianzisha kitu kinaitwa on China Africa Policy. Katika hii forum ni high level forum ambayo iko kwenye level ya ministerial. Wamekuja na action plan, Dakar Action Plan 2022-2024, ambapo imeainisha maeneo 9 ya kimkakati ambayo China iko tayari kushirikiana na Afrika katika kuleta maendeleo ya Afrika. The next forum itafanyika 2024 kule China. Swala la kujiuliza, katika haya maeneo kuna maeneo mengi wameainisha, ni kwa namna gani chama chetu tunajipanga kuhakikisha kwamba kama taifa tutaendelea kunufaika na haya maeneo ya kimkakati ili tuweze kujenga Tanzania iliyo bora kama ambavyo CPC wanataka kujenga China iliyo bora. Kwa haya machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapa ili wenzangu pia waweze kuchangia.
Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha